Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center.
Tuko mbele yenu leo kupokea msaada kutoka kwa kampuni ya GSM, kampuni ambayo tulikishakutana nayo Dar es Salaam, tukawaomba pia maombi mengine makubwa zaidi kuliko haya, lakini hii walichokifanya leo ni kwa ajili ya kuwasaidia kina mama kwenye vikundi vyao. Na katika kampuni ya GSM kuna kitengo pale kinachoitwa GS Agro ambacho kinashughulikia pembejeo za kilimo. Kwa hiyo leo wametuletea mifuko 70 ya mbolea yenye ujazo wa kilo 50. Na kwamba mifuko hii ukiangalia, ukienda kwenye bei ya soko utakutana kwamba mfuko mmoja si chini ya 66,000. Kwa hiyo ukihesabu mara 70 utagundua kwamba ni msaada wa shilingi ngapi. Lakini huu ni mwanzo tu katika kusaidiana. Kuna mambo mengi ambayo tumewaomba wenzetu kwa kadiri watakavyoendelea kuguswa, ili Mbeya kwa pamoja tuendelee kusogea mbele kimaendeleo na katika uchumi wake kwa upana wake. Tumewaomba kwa sababu wao ni wanahusika sana na biashara. Tumewaomba ikiwezekana waje wafungue kiwanda cha magodoro na misumari Mbeya. Lakini vile vile tumewaomba ikiwezekana waje wafungue kiwanda cha kumalizia process za kutengeneza bate Mbeya. Hasa wakiweka viwanda chochote katika hivyo vitatusaidia katika ajira kwa vijana wetu, lakini vitatusaidia kuongeza mapato katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa mimi nifarijike sana mwakilishi kutoka kampuni ya GSM ambaye ni afisa mahusiano ya kampuni hii, amemwakilisha mkurugenzi mkuu wa kampuni hii kuja kuleta msaada huu wa mifuko 70. Hatujalipa chochote. Kwa hiyo vikundi vitakavyofaidika ni vikundi vya halmashauri ya wilaya ya Mbeya ambavyo ni vikundi 7, na kila kikundi kimoja kitapokea mifuko 10 ya mbolea. Na mkafanye kazi vizuri akina mama, ili mwisho wa siku tuje tuwaombe pia yale masoko ya bidhaa zetu tutakazozalisha, wenzetu pia watusaidie kuangalia masoko mapana ya bidhaa zetu. Tunakabiliwa tatizo kubwa ndugu yetu wa GSM. Tuna tatizo kubwa pia hapa Mbeya la ukosefu wa masoko ya bidhaa zetu. Watu wamefungia mipunga, wamefungia maharage, wamefungia mahindi. Hayana masoko kabisa. Sasa hivi tumekwishaanza mazungumzo katika nchi jirani, na hasa tumeshaanza mazungumzo na sisi Mbeya, Songwe na pamoja na Kongo, ili kiwezekana mazao yetu pia yawe yanaelekea huko. Kwa mwisho wa siku mambo yakiwa mazuri zaidi, bidhaa zetu za kilimo zitapata masoko makubwa kwa haraka. Na maisha yetu ya kina mama, maisha yetu kwa ujumla yatapanda thamani kutoka hapa tulipo kuelekea pahala ambapo pana hatua kubwa kimaendeleo. Tupelekee salamu kwa mkurugenzi kwamba wana Mbeya kupitia vikundi vya kina mama tumefarijika sana. Kamati ya ulinzi na usalama mkoa ipo na imepokea mzigo huu na imefarijika sana. Na wasisite kuendelea kutusaidia pale panapostahili. Msisite kuendelea kutusaidia kwa kupanua viwanda. Msisite kuendelea kutusaidia kwa yale maombi mengine yote, ukirejea maombi ambayo niliyaleta ofisini kwenu. Mungu mwema mbinguni awabariki sana, asanteni sana.
Naam, mimi naitwa Martina Nkulu, ni manager uhusiano na mawasiliano wa GSM Tanzania. Kwa niaba ya GSM Tanzania tunapenda kutoa shukurani za kipekee kabisa kwa mkuu wa mkoa na mkoa wake wote kwa ujumla, kwa sababu huyu mkuu wa mkoa ni mwelevu na anajua nini anakifanya. Hizi ni jitihada zake za kipekee kabisa ambazo amejifanya kwa sababu ya wananchi wake wa mkoa huu. Kwa hiyo GSM Tanzania Tukaona ni bora tumsupport kwa kushirikiana na kampuni yetu hii tanzu ya GS Agro, tukaona tutoe msaada ili uweze kuwasaidia vikundi vya kina mama ambao wanajishughulisha na kilimo hapa mkoani kwake. Kwa hiyo GSM Tanzania tunapenda kutoa wito kwa Tanzania wote na wakazi wa mkoa wa Mbeya waweze kuchangamkia hii fursa ambayo tumewaletea mbolea zilizokuwa bora kabisa na za bei nafuu, waweze kunufaika na hizi mbolea, wanunue, wachangamkie hii fursa ili na sisi tupate kuwa na moyo kuja kuongeza juhudi zaidi kusapoti huu mkoa, kwa sababu huu mkoa unaendelea kwenye masuala ya kilimo, kwenye masuala ya viwanda, na sisi tumeamua kuja kuwekeza hapa. Huu msaada sio wa kwanza tu. Kuna mambo mengi ambayo tulikaa mezani na mheshimiwa, na tutarudi tena na tutarudi tena tena na tena. Kwa hiyo kwa kifupi tu, GSM Tanzania tunapenda kuisapoti hii serikali ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, na tunatoa wito kwa wenzetu ambao wanaona watapata hii habari ili waweze kuguswa, makampuni mengine ili waweze kuja kushirikiana na mkuu wa mkoa huyu waweze kumpa sapoti kwa maendeleo ya wananchi. Asanteni sana.
Kwa jina anaitwa Marieta Beni, kwa niaba ya kina mama wa mkoa wa Mbeya. Sina sababu ya kuwashukuru kwa sababu ninajua baba yetu anatupenda na wana shirika hili la GMC. Asanteni sana, Mungu awabariki.
GSM.
Maana yake mmetupunguzia tatizo kubwa la kuwa magolikipa katika ndoa. Tunapokuwa magolikipa, ndoa nyingi zinaweza kufarangajika kwa ajili ya haya kuwa ombaomba. Mungu awabariki sana na Mungu awaongezee pale mlipokwenda kuchota, Mungu akaweze kujazia. Ninaomba Mungu awabariki, msibungue, mkibungua mtaoza.